In taqtul ya Muhammad taqtulu dha damin wa in ta'fu ta'fu an shakirin au ala shakirin wa in kunta turidu almala fasal minhu tuta. Na mambo matatu Muhammad, ukiniua unamuua mtu muuaji ambaye ameua watu wako, yani ni haki yako, kwa sababu na mimi nimeua watu wako. Kwa hiyo in taqtul taqtul dha damin, mikono yangu imejaa damu hii, ukiniua unaua muuaji, na ukinisamehe utamsamehe mtu mwenye kushukuru. Yani nitakushukuru, umenisamehe, umefanya kitu kizuri. Lakini pia kama unahitaji pesa ili uniachie huru, sema unataka ngapi. Yani kama ni maneno ya kifedhuli vile, na wakati yuko mikononi kwa Mtume, Mtume akamwacha. Siku ya pili akamuuliza, akasema maneno yale yale. Siku ya tatu akasema maneno yale yale. Mtume akamwambia atliqu sarahahu, mwacheni, mwacheni huru. Hakuamrisha tena uawe wala afanywe kitu chochote, sema mwacheni aende zake. Akaondoka kiukweli, akaenda mpaka kwenye mto akakoga vizuri, akarudi tena kwa Mtume Muhammad akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Neno la tauhidi akalitamka, kisha akasema maneno haya, Muhammad, lam yakun ala wajhi al-ardi shakhsun abghadu ilayya mink falaqad asbahta al-yawma ahabba an-nasi ilayya. Anasema duniani sikuwa namchukia mtu kama ninavyokuchukia wewe Muhammad, lakini leo hakuna mtu nimpendaye kama ninavyokupenda wewe. Na si wewe tu, kana baladuka min abghadhi albiladi ilayya, huu mji wako huwa Madina, katika miji nilikuwa nikiichukia sana huu mji wa Madina. Falaqad asbaha alyawma baladuka ahabba albiladi ilayya, lakini mji huu leo naupenda sana kuliko mji wowote. Yani kwa dakika chache, kwa neno kabadilika kutoka kwa adui mpaka akawa rafiki wa ndani.